Mkazi wa chumba hiki ni wapo. Habari yako?
Salama, karibu.
Asante. Hapa ndipo nakaa Mbwela.
Ya ndo anakaa hapa.
Kuna taarifa mbaya sana.
Taarifa mbaya?
Mbwela amepata matatizo.
Amekutwa na nini labda?
Nakuomba mara moja twende tukamwone.
Jirani, vipi kuna tatizo?
Jirani, nahisi kuna matatizo, naomba unisubirie nitakuja nikwambie.
Mimi sitamani wewe unakuja na kuondoka. Natamani ubaki hapa hapa ili tumlee mtoto wetu, kwa sababu kama unavyojua mtoto akilelewa na mzazi mmoja kuna vitu vinapungua, na hata mzazi anaweza akawa anapata wakati mgumu sana mtoto anapokuwa amekosea. Akiadhibiwa anaweza akawa anaukumbuka uwepo wa mzazi mwingine. Kwa hiyo nakuomba tafadhali, nakuomba mama yangu, mimi nikuoe tuwe pamoja,
Sawa, yote uliyozungumza ni mazuri, lakini leo nimekuja kwa jambo moja tu. Nimekuja kumuona mwanangu. Ni muda mrefu sasa, nimemmisi.
sawa? Lakini mtoto nilishamsafirisha baada ya yule mwanamke kuondoka. Kiukweli nilipata wakati mgumu sana kuwalea wale watoto. Kwa hiyo nilichukua uamuzi wa kuwapeleka kwa mama yangu. Hivyo wako mkoani kwa mama yangu. Hata wewe pia lakini unaelewa kazi yangu ni ngumu sana. Kondakta saa 10 unatakiwa tayari upo macho, uingie barabarani. Kwa hiyo kuwaacha peke yao watoto kiukweli iliniwea ngumu. Kwa hiyo watoto wako kwa bibi yao.
Msekwa, unamsafirishaje mwanangu bila kuniambia?
Kwa hilo naomba uniwie radhi. Sikuwa na jinsi na nilishindwa jinsi ya kukupa taarifa kwa sababu namba yako niliyokuwa nayo mimi haipatikani, na hata kukupata wewe nilipitia kwanza kazini kwako ndo nikapata mawasiliano yako mpaka nikakupata.
Kiukweli kwa hilo umeninyong'onyesha sana, maana sikutegemea kabisa. Nilijua nikija tamkuta mwanangu nimuone. Sawa, acha mimi niondoke. Na kuhusu swala la kuishi mimi na wewe, nitalifanyia kazi. Na fanya juu chini umrudishe mwanangu.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa, acha mimi nikuache.
Kaka, kwani nimekosea nini mpaka umeniteka?
Nyamaza wewe.
Mbona mimi sikufahamu?
Nitakuua sasa hivi.
Kila kitu kishaenda sawa. Nipo naye hapa. Ah, sawa, nakusubiri.
Unisamehe, uniachie niondoke.
Nyamaza.
Ah, samahani jirani, huyu rafiki yako alikuwaga anaenda wapi? Maana usiku na si kawaida yake saizi.
Ah, mimi hajaniaga, lakini alitoka hapa na mwanaume. Sasa sijui yule mwanaume ni ndugu yake ama ndo vile tena, ila alitoka tu na mwanaume.
Ametoka na mwanaume?
Sasa jirani, unashangaa nini hapo? Wewe si ulisema yule sio mkeo? Eh? Alafu tambua jirani, yule ni mwanamke. Damu pia inachemka na anahitaji kuwa na mwanaume mwingine. Wewe umedelay delay, mwenzio kaondoka hapa.
Alafu wewe jirani wewe, yaani muda wote wewe unafikiria masiara. Wewe mwanaume zingatia ujue. Mimi nauliza kitu cha ukweli kwa sababu naishi na mtu. Huyu mtu naishi naye si kawaida yake mpaka muda huu asirudi. Nauliza unaanza kuleta habari za kipumbavu hapa. Acha na wewe uboya, huo ufala sasa. Utavishwa dela, mwambie mumeo huyu.
Ndio ushazidiwa hivyo jirani.
Atavishwa na dela.
Ndio ushazidiwa hivyo jirani, wanakushenyentea huko.
Unayesio mwepesi wa kukata tamaa. Sikamfumania siku ile na mwanaume bado tena anamfuatilia. Yeye anashindwa kujiongeza, alivyomwambia kaenda na mwanaume akajiongeza.
Mke wangu, unajua mimi sijakuelewa vizuri. Hivi unachokiongea unamaanisha au unaniongopea tu? Au umeamua kumpima imani yule kijana?
Sasa mimi nimpime imani ya nini? Mimi ndo nakwambia, nakupa mchele ulonyoka, sio ulojikunja kunja au wenye rangi mbili mbili. Yaani mimi ubuyu wangu wa uhakika unijui mme wangu au? Kweli kaondoka na mwanaume. Tena sio mwanaume tu, shababi. Tena sio shababi, pande la baba. Hapa kwa macho yangu nawashuhudia. Najitia nachezea simu tena taratibu, lakini nawaangalia. Taratibu, mguu mosi mguu pili, wale mpaka nimewasindikiza huko.
Kweli wewe mke wangu ni kiboko. Yaani sikuwezi kabisa. Yaani vyeo vyote inabidi nikupe wewe. Hebu niambie kwanza. Huyo mwanaume alikuwa mrefu au mfupi?
Sio mchele tu mme wangu, na degree za umbea, ila mme wangu na wewe ha. Mwanaume mzima ujionei haya, hebu achaga umbea bwana. Hizo shughuli niachie mie.
Mke wangu hapo unanichekesha kweli. Yaani nikuache hivi hivi kabisa? Yaani wewe suna zote upate wewe, vyeo vyote upate wewe. Hapana, hapo mimi sikuachi. Na unajua kabisa umbea kuwa ni suna. Alafu nikuache kirahisi rahisi. Ah, mwe hapo kwa bure.
Kwa nini akuulize kuhusiana na yule binti kupotea kwake? Kwani wewe na yule binti mna mahusiano yoyote?
Hasa mimi ndugu yangu najua nini? Kwa sababu yeye hafla tu ndo amekuja kuniambia mimi bwana binti kapotea. Nashindwa kumjibu kwa sababu mimi sijui chochote.
Angalia ndugu yangu, maana hii ni serikali, na kama unajihusisha na masuala ya hatarishi kama hivyo utakuja kupotea.
Hasa mimi najishughulisha na nini? Eh? Wewe shughuli zangu nazijua miaka yote, najishughulisha na nini? Au kuokota makopo ndo nije kuambiwa masuala ya mtu kupotea? Mimi sijui kitu bwana, achana nao.
Sawa, lakini wewe ni rafiki yangu na kusisitiza ili usije kupotea. Si unajua?
Hamna shida, nimekuelewa. Mimi nimekuelewa.
Basi sawa, nashukuru kwa kunielewa.
Kuna taarifa nimeipata kwamba yule binti ambaye nipo naye karibu kwa ajili ya kutaka kukamilisha hii mission yetu ametekwa. Yaani amepotea mpaka sasa hajulikani alipo.
Wewe taarifa umezipata wapi?
Ameniambia Mbwela.
Sawa. Wewe endelea kulifuatilia hili kwa sababu mimi siko vizuri kiafya.
Nimekutana naye njiani. Na unajua yule binti alishafikia wakati ambao Mbwela aliniona naye. Kwa hiyo alinijuza huku akiwa ana mashaka labda najua chochote. Na kwa nini haupo vizuri? Unataka kuniambia unataka kujipumzisha katika hili?
Hapana. Siko vizuri kiafya tu na sihitaji kupumzika. Nikiwa sawa tutashirikiana.
Oh, sawa. Basi kama utapata muda, jaribu kuwasiliana na Afande Osman ujue kuhusiana na Kachumbari nini kinaendelea na lini atarudi.
Sawa, haina shida.
Sawa, mimi nitaingia kwenye harakati zangu za kuanza kuokota machupa kesho jioni. Baada ya hapo nitakupa mrejesho.
Sawa.
Beautiful girl. Naona umeingia kwenye mikono yangu. Unachokiona hapa sio ndoto, ni ukweli. Na ili utoke kwenye huu mtego, linahitajika jambo moja tu. Sign his document. Nyumba pamoja na mali zote ambazo ziko kwenye mikono yako ziwe kwenye mikono yangu.
Siwezi. Mume wangu, kumbe ni tamaa za mali ndio unanitesa kiasi hiki. Mali nilizoachiwa na wazazi wangu, mali nilizoachiwa na baba yangu mzazi, unanitesa, unanifunga, na leo isitoshe unataka nisaini. Siwezi.
Hebu tekeleza ulichoambiwa.
Siwezi, bora mniue, lakini siwezi kusaini.
Napenda sana watu wenye misimamo kama wewe. Cha kufanya unakijua. Acha mimi nikuache naye, eka naye kikao kidogo. Nitarudi next time. Beautiful girl. Enjoy.
Hivi unafahamu kama kila kitu kiko mikononi mwetu? Unalijua hilo? Sasa ili ukomboe uhai wako, unatakiwa usaini haraka iwezekanavyo. Nijibu, una saini au saini? Nijibu, saini au saini? Saini au saini?
Siwezi kusaini. Siwezi.
Utasaini au saini? Utasaini au saini?